A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'du. Mada yetu ya leo inasema faida za surati Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faida za surati Yasin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kutupa taufiki sisi tukaweza kuziendea hajati mbalimbali kwa uwezo wake na wala sio kwa ujanja wetu. Mafanikio basi ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutokufanikiwa basi yote hayo ni makadirio yake. Qaddara Allahu wa ma shaa fa'ala. Kwanza kabisa nikianza kuizungumzia surati Yasin. Surati Yasini, mimi mwenyewe binafsi katika kuielezea sura hii katika harakati zangu za kusoma, nina historia nyingi sana kuhusu surati Yasini, kwa jinsi nilivyokuwa naona wale ambao wamenifundisha, na katika zile hilqa halakati mbalimbali za dua, hilaqi za dua ambazo nilikuwa ninashiriki, nilikuwa nikiona sura hii mara kwa mara ndiyo sura ambayo inapangwa katika dua. Yani kwa maana ninachokusudia, kabla ya kuanza kuingia katika hadithi za Mtume, kabla ya kuanza kuingia katika maneno ya wanachuoni, nikiangalia tu kipindi kile katika harakati zangu za kusoma, katika harakati zangu za kukaa na wale mashehe zangu ambao wamenifundisha namna gani walivyokuwa wakitumia surati Yasini, basi moja kwa moja unapata kujua kwamba sura hii lazima itakuwa na majambo, lazima itakuwa na matokeo. Kwanza kabisa, kuna siku moja mmoja katika wakina mama ambao tulikuwa nao mtaani kwetu, ambao walikuwa wakiniona mimi nipo katika harakati za kusoma dini, wakaniona mimi nikisoma dini nikiwa na maendeleo, alhamdulillah, ni kijana ambaye napenda kusoma dini. Lakini huyo mmoja katika kina mama alikuwa ni mama ambaye akiwa na dua zake alikuwa akipendelea kumuita babu yangu akamfanyia dua zake. Na moja katika siku babu yangu huyu alivyoitwa kwenye dua, na mimi alinichukua twende kwenye dua, tukaenda kufanya dua. Lakini yule mama baada ya kunizoea, baada ya kuwa ananijua toka niko mdogo, na baada ya kuwa ninaongea ongea naye, na baada ya kuniona kama mimi nipo na wale wazee wangu katika masuala ya dua, kuna swali aliniuliza. Ni swali ambalo swali hilo huwa sana nalikumbuka kichwani mwangu, huwa halitoki. Aliniuliza kwamba uko sura gani? Nikamuelezea sura ambayo ninasoma. Akaniambia, vipi mpaka leo surati Yasini unaijua au haujui? Unaijua, unajua kuisoma Yasini? Kipindi kile ilikuwa bado sijafikia sura hiyo. Akauliza, unaijua kuisoma Yasini? Nikamwambia, kwa sasa bado sijui kwa sababu sijafika bado, kipindi hicho niko mdogo tu. Lakini hiyo swali ni katika maswali ambayo yakanipa kidogo kujiuliza, mbona kaniuliza sura hii? Kwa nini surati Yasini? Anaambia kwamba unaijua kusoma surati Yasini? Kwa nini asiniulize sura nyingine?
Akauliza sura hii Yasini. Hapo tu pia nikajua kwamba hapa kuna jambo kuhusu hii sura, hapa kuna jambo hapa. Lakini pia baada ya pale ikawa nikienda kushiriki katika dua pamoja na mashehe zangu ambao walikuwa wakinificha kipindi hicho, katika zile ratiba zikipangwa tusome sura fulani sura fulani, basi surati Yasini itakuwepo. Kwa nini surati Yasini? Ni maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza, na pia baada ya kuwa nimepata ule uelewa nikasema kwamba hii sura itakuwa ina majambo, haiwezekani. Mbona surati Yasini? Hii sura itakuwa ina majambo.